Radio na mengi utayapata hapa leo katika Busati. Unaweza kusikiliza mada moja kali ama nzuri kwelikweli, hasa kwenye malezi, changamoto ya malezi ya mzazi mmoja. Awali huko nyuma tulikuwa tunalelewa na bibi, baba au mama, baba humuoni, mama humuoni, tunaona kawaida. Baadaye wataalamu hawa watu wa saikolojia wameona kwamba hili lina madhara katika ukuaji, malezi na hata katika maisha ya baadaye ya yule mtoto. Kwa hiyo tunaweza kupata ufafanuzi mpana kuhusiana na mada hii. Busati Online TV unaweza kusubscribe huko na meseji zako pia tutazisoma ukiingia katika Busati Online TV. Utakuwa nami Salum Othman, lakini pia mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee Mwalimu Hassan Ibrahim Ali Shah ndio mpiga picha wetu, na kwenye Busati Online TV yeye ndio anaweka kila kitu huko. Mwalimu Hassan, karibu sana.
Naam, asante sana.
Kwa nini mada hii umeleta leo?
Nimeleta mada hii kwa sababu kule ofisini kwangu napata changamoto nyingi za malezi ya watoto, wazee wanapoachana, na wengine wanasema waziwazi, bwana, mimi au watoto siwashughulikii wala sina mpango nao. Wanaofanya hivyo hawajui madhara yake. Ndio maana nimeamua niweke mada hii leo waweze kufahamu.
Asante. Tuanzie na dhana ya malezi haya ama changamoto hizi za malezi ya mzazi mmoja.
Asante sana. Tukisema malezi ya mzazi mmoja ni aina ya malezi ambayo mama analea peke yake au baba analea peke yake, sio? Kwa kawaida tunategemea kwamba baba na mama ndio wawe walezi, sio? Wamkuze mtoto kwa mujibu wa mila, desturi, imani na pengine mitazamo yao wao iliyokuwa mizuri. Lakini sasa wakati mwingine unaweza kukuta kwamba mama analea peke yake, pengine baba hayupo, au baba analea peke yake, pengine mama hayupo, na kwa sababu mbalimbali, au sio Sheikh Salum?
Za kijamii.
Wako ambao wanalea watoto peke yao kwa sababu za kimaisha tu, baba akaenda nje ya nchi, mama analea peke yake. Baba yuko nchi ile, lakini mama yuko Morogoro, baba yuko Kigoma, mama yuko Zanzibar, baba yuko Mtwara. Kwa hiyo maisha. Lakini wakati mwingine divorce, kuachana, inapelekea vile vile kutokezea mzazi mmoja. Wengine kutengana, baba na mama kwa baadhi ya madhehebu wako kwenye ndoa, lakini kwa utaratibu hakuna kuachana, kuna kutengana. Hii pia nayo inapelekea mzazi awe mmoja. Wakati mwingine hata sasa wale watu wenye kuoa wake wengi, tuko ambao tuna mathna wa thulatha wa ruba, na siku zinagawanyika. Kuna siku ya Bi Khadija, siku ya Bi Fatuma, sio? Sasa hali hii inafanya baba pengine asipatikane muda wa kutosha, na mzigo mkubwa pengine unamuinamia mama.
Kwa hata ukirudi kule tayari nusu mwezi.
Yes. Kwa hiyo hiyo nayo pia ni issue. Kwa hiyo hizo ndio sababu hasa zinazopelekea watu kuingia huko. Kwa hiyo ukisema kuna aina ngapi za malezi ya mzazi mmoja, utakuta ndio hiyo hiyo, aidha atalelewa na baba peke yake au atalelewa na mama peke yake.
Akilelewa na bibi bila ya wazazi wawili tunahitaji.
Panakuwa pana shida, tunapata tabu sana sana, na athari zake mimi naziona mpaka umri huu. Masomo yangu haya yananisaidia saidia, lakini bado stability sikuipata vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu kwa kawaida tunategemea sana baba mama asikilize vilio vyetu. Bibi pengine kishakuwa mtu mzima, bibi pengine ameshachoka, sio? Na pengine inafika wakati bibi zetu wengine wanatudekeza, unasema kwamba mimi sili muhogo, au sio?
Unatafutiwa kiubwabwa.
Unapewa pesa, umenifahamu? Na wengine wakali, wana maneno makali kabisa, sio? Na wengine wachapaji sana, sio? Baba anaweza kufanya vile, mama anaweza kufanya vile, lakini utakavyolipokea mbali kwa bibi inakuwa shida. Lakini kile kitendo, unaenda skuli, unamwona mtu baba yake anazungumza kuhusu baba yake kwenye vikao, kahudhuria mama yake, sio? Lakini mama mara nyingi katika kumlea mtoto wake, walio wengi wanamfanya mtoto awe well organized, mpangilio wa mambo yake. Sasa almost changamoto kubwa tunayoipata ambao tumele wako mabibi wasafi, lakini bibi ambao tayari washakuwa watu wazima wamechoka, changamoto tunayoipata ni disorganization, kutokuwa na mpangilio mzuri wa mambo yetu, kwa sababu mama ana design ile, watu wataniona jamii, mtoto kakama kinyago, njoo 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 chane nywele, njoo mtoto anapata ule umaridadi, sio? Bibi kachoka, umejikojolea, ndio ushajikojolea huko, mimi nimechoka. Mama ataenda, anaweza akaficha ile wako bibi smart, lakini kwa umri wao wakati mwingine na hiyo vigumu kwenda bamba tu bamba na yule mtu. Kwa lugha nyepesi, ziko athari atakazopata watoto kihisia, Ziko athari watakazozipata watoto vile vile kiimani. Wanawezekana wale watoto wasimwamini mtu mwingine yote, lakini baya kuliko lote, unajua kuna watu mpaka leo wana mama na baba, lakini bibi zao wanawaita mama,
Mama, kwa sababu ndo wamekulia pale.
Lakini kibaya, watu hao wanakuwa kuheshimu authority, mamlaka fulani fulani, hasa mamlaka za waume inakuwa shida. Narejea, eti bora afadhali mama
kuliko
peke yake akilea, at least afadhali kuliko bibi peke yake akilea.
kuliko baba, Baba
Baba akilea peke yake afadhali kuliko mama peke yake akilea.
Hapa si ndo mtoto anakuwa dume wa kike?
Hapana, hapana.
Eh. Au
Mtoto wa kike ambaye atakuzwa na baba anayejielewa, anaweza kudhibiti hisia zake, mwenye internal motivation, mwenye kuhamasisha, baba ambaye anajiheshimu, anamtengeneza mtoto wa kike mzuri mno. Tena anaweza kumudu hisia yake na akaishi maisha yoyote. Athari yake ndogo tu, na si ndogo kwenye mapenzi, wanakuwa sio romantic.
Usinishughulishe mimi.
Ehe, sio romantic tena. Huyu wala ukanini leo uendi harusini ukaona kwamba atalia ndo nsende Mungu wangu, atakwambia sawa, hamna shida, kwa sababu hatawaliwi na hisia, anataliwa zaidi na maamuzi na matumizi ya Sasa athari nyingine ambayo ni mbaya sana katika mahusiano, huhisi kwamba level ya mwanamme na yake, anaheshimu mamlaka, lakini mara nyingi anakuwa tunasema kuna kitu tunasema ile cognitive inflexibility.
Okay. Maamuzi. Matumizi ya akili.
Maanake si kila unachomwambia akafanya nini akakisikiliza moja kwa moja, atataka mpambane kwa hoja. Ah, unaonaje tukifanya hivi? Unaonaje tukifanya? Ukikataa tena ndo basi. Lakini si kwamba labda mtu ndo atakuforce, kwa sababu nature yao ni watu wa kuheshimu mamlaka. Tatizo lao huhisi kwamba akili zao na akili za wanaume ziko sawa.
Zamani Mwalimu Hassan, wataalamu wa saikolojia walikuwepo, inawezekana si kwa kiwango hiki.
Ndio.
Wengi sisi tumelelewa na bibi na mababu. Kwa hiyo maana yake tuna tatizo la kisaikolojia ama tuna msongo wa mawazo fulani unatuathiri.
Sasa itategemea na vile vile, unawezekana umelelewa na bibi na babu, lakini ukawa na usalama mzuri wa chakula chako, mavazi yako, pakukaa pako, acceptance, ukakubalika vizuri kwamba huyu ni mjukuu wetu, wakakulea kama watoto waliomzaa, pengine wakakuheshimu vizuri na lugha tamu, pengine na attachment, secured attachment, ukaribu, kusikilizwa, kutoa maamuzi yako, kufundishwa masuala mema ya ibada, na pengine love, upendo ukadhihirika, sio?
Hey.
Ukiyapata haya na ukiwaamini wale na ukihisi hawa ni msaada wangu tosha, mbona unakuwa mtu mwema tu.
Tumehama sasa hivi.
Yes.
Kuna malezi ya dada wa kazi, kuna malezi ya vituo vya kulelea watoto na namna hiyo. Vipi athari yake?
Yes, hii ni shida kwa sababu hayo nayoyasema anaweza akayakosa mtoto. Usalama, mfano dada wa kazi unaishi naye kwa chuki, maneno mabaya, kwa namna gani mwanao unahakikisha atakuwa yuko katika mazingira salama? Humlishi vizuri, lakini akiondoka unamwachia mabomba biskuti ampe mtoto, atakula yeye, sio?
Skuli za boarding zimeongezeka siku hizi.
Sasa hiyo vile vile security, usalama mdogo, sababu kama kutakuwa watoto wale wanafanyana udhalilishaji, kuna mwalimu anafanya udhalilishaji, kuna mwalimu ana maneno ya bullying, dhihaka, anaweza kumfanya mtoto yule asijiamini, asijithamini na akahisi hawezi kuwa na mchango yoyote. Lakini dada wa kazi inategemea anajiheshimu. Kama hajiheshimu, nao ni shida. Kule kwetu ilitokea changamoto, dada wa kazi, kuna mtoto wa miaka 12 wakiwa hapo wazee wake, anamwambia niguse hapa, niguse pale, niguse kule, na lile mtoto yule hakusema, kakausha mpaka walikuja kufumwa. Sasa unajua tayari kishamfanyia vitendo vile siku ngapi? Dakika za mwisho wamemrejesha kwao huko. Kwa hiyo usalama wa mtoto yule, lakini usalama wa mtoto yule kihisia vile vile, emotional security, hapati matusi ya mara kwa mara, hapati maneno ya kuvunjisha tamaa. Jana nilipata client Yes, mteja, manake alikuja na changamoto za mtoto wake.
Mteja.
Mtoto wake yule ana changamoto tunasema ile ADHD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Ni mtoto kuwa mtundu, kutokuwa makini na vitu kama vile. Ziko sababu za kibiolojia, lakini ziko sababu za kimalezi, ziko sababu za kijamii. Baada ya kumhoji yule mtoto akafunguka yale maneno ambayo anaambiwa Na bibie maluni, na akasema hivi hivi, maluni, shenzi wewe, mkubwa, hujaidhiniwa, na kayatamka vile vile. Na mama na yeye mkali kupindukia, lakini nikatizama ule bibi wa mtoto mkali na mama mkali ambaye yeye karithi kutoka kwa mama yake kutokana na malezi yale aliyokuzwa.
Pitia
Umeelewa? Kwa hiyo mtoto huyu itafika wakati ataflight, atakuwa hakai nyumbani, atafight, atajibu ujeuri tu ovyo ovyo, na hatajithamini kwa maneno tayari yale anayoambiwa.
Ndio, sawa sawa.
Naam,
Ni lazima sana kwa maana kwa maelezo ambayo uliyozungumza, ni lazima sana mtoto kulelewa na wazazi wawili.
ndio. Ni lazima ikibidi, kwa sababu kuna formula tunasema 30 30 40. Ni formula hiyo. Hiyo inazungumza kuhusu human emotional intelligence, maanake utimamu wa hisia na akili ya mwanadamu. Na nikisema utimamu, pengine hilo neno gumu la kisaikolojia, hekima na busara za mwanadamu. Ili mwanadamu awe na hekima na busara, kuna maeneo matatu. Eneo la mwanzo ni la kijenetiki, la urithi. Sheikh Salum, kama unavyojiona, huyu ana kikomo kama cha babu yake, lakini miguu hii ya bibi yake, pua hii ya mjomba wake, lakini mashavu ya shangazi yake, sio? Ndo vile vile inavyoenda katika behavior, tabia.
Huyo mtoto amekuwa mixed huyo.
Yes. Ndo vile vile tabia, ziko tabia utazichota kutoka kwa wazazi, ambayo inachukua asilimia 30 tu, na hutabeba kwa mzazi mmoja, itategemea na form.
Kutoka kwa wazazi
Ndio maana wakati mwingine anaolewa mwanamke kwa mambo kadhaa. Moja, nasabiha. Kwenye nasabu inatizama hiyo genetiki, na ndio Mtume amesema hivi. Lakini formula ya pili ambayo ni asilimia 30, raising up, namna unavyomkuza mtoto, malezi.
na kwenye malezi.
Sasa hapa usalama utahitajika. Mtoto kumwambia, kuna mzee mmoja siku hizi naletewa kesi sana hizi za malezi ya watoto. Nilipata kesi, mama na baba waliachana, kazaa watoto wawili wa kike, mmoja kaachwa toka yuko tumboni, mmoja yuko hivi toka wako wadogo kwa mama yao. Mama yao pengine amepata riski miaka 12, 13, anarudi kwa baba. Tizama, walikosa attachment toka wako wadogo kwa baba. Kwa baba pana vita vikali baina ya watoto pamoja na nani na baba. Na waliandika barua kubwa kutokana na changamoto wanazozipata kwa mama, hata mama wa kambo watendee mema wale watoto, lakini kwa vile walikosa attachment, ukaribu mapema, inakuwa nayo ni shida. Kwa hiyo kwenye malezi, kama patakuwa pana usalama wa kutosha wa hisia, usalama wa matunzo, usalama wa chakula, lakini kama patakuwa pana nidhamu, na nidhamu sio lazima afundishwe mtoto, na mzee mwenyewe uwe na nidhamu, sio kumkubali, upendo, wakati mwingine motivation, hamasa, kumsamehe mtoto, anaweza kukua vizuri hapa kwa asilimia 60 hizo, lakini asilimia 40 mtoto atazipata kutokana katika formal ile nadharia Albert Bandura, social learning theory. Mambo mengine atajifunza kutoka katika jamii, lakini msingi mzuri wa kubehave vizuri katika jamii na kuweza kudhibiti mazingira yake utatokana na malezi zaidi
Malezi baada ya genetic, yani urithi, malezi, mazingira,
baada ya genetic malezi. Kwa hiyo sasa, kama malezi mazuri na hizi asilimia 40 ziko vizuri, asilimia 70 mtoto zinamtosheleza, 30 unaweza ukarecover tu vizuri, kwa sababu inawezekana kijenetiki hayuko vizuri, lakini akajifunza baadhi ya vitu practically, basi akawa anajisuta akifanya tabia, nafanya tu lakini nitaacha, na ikafika wakati akaacha moja kwa moja. Kwa hiyo swala lako la msingi, tukisema kwamba kwa namna gani mtoto huyu, unakumbuka uliuliza vipi lile?
Yani lazima kwamba kulelewa na wazazi wawili.
Inapendeza zaidi kama atakuwa baba na mama mwema.
Kuna dhana kwenye jamii, sijui kama ni sahihi kwamba mama ndo anaweza kulea, baba hawezi kulea. Dhana hii ikoje?
Ni myth au tunasema ni stereotyping concept, ni dhana ambayo si sahihi sana. Mama anaweza kulea na baba anaweza kulea, na tusichokitambua, tunachokipata kwa mama tofauti na kile tutakachokipata kwa baba. Mama almost tunategemea tupate upendo,
Sawa sawa,
usalama wetu wa ndani, mashirikiano na watu wengine, ucheshi na hata communication skills, jinsi ya kuwasiliana tunategemea zaidi kupitia wazazi wetu.
Kwa hiyo mama atakuwa mkali wa matusi, wa maneno mabaya, hakikisha mtoto huyo atamganda maneno hayo. Ambavyo vitu hivyo nilivyosema ni vitu vya kawaida tu katika maisha. Lakini intelligence, utimamu wa hisia, hekima na busara utategemeana zaidi na baba. Na hatumwanzi na mtoto, baba anamtriti vipi mama? Kwa hekima, kwa busara, kwa upendo, kwa heshima.
Kwa anaona.
Kwa anavyoona mamake na babake wanavyopendana, ndivyo atahisi kumbe ndivyo watu wanavyotakiwa waishi katika jamii. Mama na baba wanaogombana mbele ya watoto, madhara yake ni makubwa zaidi na yanamwathiri mtoto 100%. La mwanzo hilo. Lakini la pili, stress management. Baba mara nyingi ndio anayotegemewa, yeye ndiye anayeleta uhimilivu wa hisia na kuweza kudhibiti misongo. Sasa unaweza likatokezea jambo kubwa, mama yake akaona kubwa, mtume, hey, subiri aje baba yako, nitamwambia mie. Sasa baba naye ukija kwa vishindo, umefanya nini mama, kachukua kwaju tu, unamwathiri.
Sawa sawa.
Baba umepokea taarifa, njoo mwite, ilikuwaje umefanya hivi? Sitaki kuona tena, fanya sawa sawa. Unamtengeneza intelligence yako. Kwa hiyo baba anategemewa au katika maamuzi. Mama mara nyingi mzito wa maamuzi. Mama, mimi safari hii nataka subiri nikamwambie mjomba wako. Sio? Subiri nikaulize shoga zangu kazini huko. Subiri nimtafute pengine mwalimu Hassan atatusaidia. Sio mbaya, sio? Lakini kama yuko baba wa kukata mashauri, lakini sio baba wote. Baba lazima amejielewa, ana ile tunasema emotional regulation, anaweza kujidhibiti. Ni baba ambaye anajua majukumu yake. Sio baba wote ni mababa, wengine ni vibaba.
Wengine ni vibaba.
Yes, sasa decision making, uamuzi, sio katika familia, udhibiti wa ile misongo, baba mwenyewe jambo dogo akalidhibiti, pengine mtoto anataka kufanya jambo fulani, baba akadhibiti, basi mtoto huyo atakuwa mwema.
Hatari.
Na kwa taarifa yako, tafuta graph la watoto wanaojiua wenyewe, ama watu mpaka wakawa wakubwa wakajiua wenyewe, usipate tabu, rudi huko nyuma.
Historia yake.
Wengi wao wamekosa intelligence ya father, ya baba. Kwa hiyo manake nini? Kuna msaada wa baba, kuna msaada wa mama, lakini baba ndiyo anatengeneza roho katika maisha. Na mtoto yoyote mwanamke ambaye haonyeshi heshima kwa baba yake, kauli zake, kumsikiliza kwake na kila kitu kwake, mtoto huyo hatomuheshimu mwanamume yoyote.
Msingi yoyote.
Moja, mtoto yoyote toka mdogo anakuzwa na mama tu kwa mikiki na shida na raha. Mtoto huyo kuweza kudhibiti hisia zake za kuheshimu mamlaka ni ngumu ngumu sana, hasa mamlaka ya mume ngumu sana.
Mume.
Kwa nini? Hakupata role model wake katika maisha ya kumsikiliza, hakupata kuona maelekezo, lakini pengine toka yuko mdogo, kwa vile anavyopata tabu mama yake, akapoteza imani kwa wanaume wengine wote.
Kuna katika mfano uliotoa huo kwa mtoto, siku moja nimerudi kwangu, nikakuta mtoto anagombezwa wa kike wa kwangu. Kesho mtihani, ya Jumatatu mtihani, ratiba hujanipa mpaka leo. Umetupa wapi? Subiri aje babako. Hivyo ulivyosema hivyo hivyo. Mimi nikaingia. Watu wanawaka pale. Mimi nikamuuliza yule mwanangu, ratiba iko wapi? Ah, itakuwa nimeweka ushakula. Nikageuza pale pale, ushakula? Ah, bado. Nenda kale, alafu baadaye nitafutie niletee. Ah, kwa hiyo mimi nilosema.
Sasa mfano huo Sheikh Salim, yes, unafanana na wangu.
Bora.
Hatutoi aibu, tunatoa mifano kwa maana sisi tuko katika jamii.
Sisi tunaishi.
Yes, juzi kuna mwalimu anakuja kumsomesha mwanangu Samir saa 2 kamaliza, naambia Samir kanunue mikate. Kumbuka huyu ni mtoto wa miaka 13, 12, sio? Lakini mama anasema kwamba saa 2 hizi huyo haendi. Nikamwambia kama ita pembeni. Nikamwambia huyu mtoto wa kiume moja, pili, kesho kutwa huyu mara akaenda kozi, kesho kutwa mara akaenda boarding. Ukisikia kuna kundi la watoto wa Kizanzibari wanaokwenda kozi wakawapigia simu wanataka kurudi, au wakaenda China wakasema kwamba wao hawawezi, ama nchi za nje, si kwa sababu hawa watoto wameregea.
Kwa sababu tunakuwa overprotected, tunawalinda kupindukia.
Mazingira.
Na hata ule mtoto alikuwa kaka, baada ya kupata ile koti usiku huu, naye pia kama kaonesha mazingira ya kamwambia Samir, nenda kanunue mikate. Akaenda kununua mikate, akarudi, kaambia you a star boy, akamgonga, anacheka.
Au
Manake nini? Manake unamsaidia kutomfanya mtoto yule asiwe na hofu.
unamtengeneza.
Ndio maana vile vile hata watoto wa kiume wanaokuzwa na mama wanolindwa mno, kujiamini kwao kuko chini. Kuna mtoto leo kupata kesi moja, ana miaka 24. Miaka 24, comment za mama anasema kwamba yeye maanake mtu mpaka saa 2 yuko nje, maalimu mtoto amrekebishi. Anambia hapana, kwa umri wake huyu anapaswa kukaa. Kitu kikubwa asiwe na vikundi, atengenezwe awe na nidhamu binafsi. Hasara zake ni nini? Huyu asipoachiwa mapema kupambanua mwenyewe what is good, what is right, huyu anaweza akapata tabu kila mazingira atakayoenda. Naam,
Sawa, umezungumzia swala la kudhibiti msongo wa mawazo.
ndio,
Tumeona katika mazingira yote ambayo umetoa mifano, inaonekana kudhibiti msongo wa mawazo unakuwa mgumu kidogo kwetu kwa mzazi mmoja.
ndio, ndio,
Na hebu tutizame sasa namna ya kudhibiti. Inawezekana akawepo kwa mama kutokana na mazingira ya kijamii aliyokuwepo, kalelewa na mama kama ulivyosema awali, kuna kifo, kuna talaka na mazingira mengine ya harakati za kimaisha.
ndio, ndio.
Huyu yupo kwa mama ama yupo kwa baba? Kwa baba umesema anaweza kudhibiti, kwa mama huyu tumtengeneze. Wapo wengi kwa mama, anawezaje kudhibiti?
Yes, sasa ili umtengeneze mwanao aweze kudhibiti misongo ya mawazo na asiwe tafrani, jambo la mwanzo openness, uwazi. Ujitahidi umjenge mtoto wako asikuogope, sio asikuheshimu, asikuogope kutoa hisia zake kwako. Na wewe sio kila anachosema unafuata, unamuongoza, sio? Lakini ili atoe hisia zake lazima utengeneze uhusiano mwema.
Nzuri, yeah.
Na uhusiano mwema, epukana na maneno ya kumdhihaki, ukali, matusi, mtu vipigo visivyokuwa na maana yoyote, mara umempeleka polisi, mara umemwaibisha, mara umemwambia mtoto wewe ushashinda. Kitu hicho kitakuwa shida, hamtokuwa na uhusiano mwema. Hilo jambo la mwanzo. La pili, involvement, kumshirikisha katika baadhi ya shughuli. La tatu, kuepukana na kumlinda mno, muamini na usimtilie wasiwasi. Sio karudi huko, karudi tu. Umesikia kwenye mawio mtoto kabakwa, njoo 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 njoo. Hujabakwa ukaanza kumvua nguo. Mtoto huyo utamtengeneza uadui mkubwa, na usishangae siku atakutana na mwanamume siku ya harusi yake akazimia, au akashindwa hata kufanya hilo tendo la ndoa, au akapata disparoni ya maumivu makali, au akalichukia maisha yake hilo swala, au ukamtengeneza ikawa kuvuliwa nguo kwake ni jambo la kawaida, na wazazi wanafanya hilo.
Sawa sawa.
Jengine, kama unamlea peke yako, usitengeneze mtoto wako kumtengenezea uadui na kumpa sumu baba yake. Babako hakujali, hakupendi. Hata baba yake asitoe hata tone mabaya ya baba yake, hakikisha unamfichia.
Na lini?
Umia wewe, babako mbaya, babako anafanya. Na watu wengi na wao walokuzwa vile vile na single father na chuki, akilea mtoto wake lazima na yeye atampachika chuki. Na usia kama ninavyoihusia nafsi yangu, mtu ambaye atapandikizwa chuki kwa mzazi wake yoyote, iwe baba iwe mama, na ni hatari zaidi mtoto wa kike kumpandikiza chuki kwa baba yake, hatomthamini mwanamume, hatomwamini mwanamume, hatokuwa na heshima dhidi ya mwanamume katika maisha yake yote. Lakini itafika wakati, kwa vile wewe unajituma, unajitegemea, huyu hata kama atakuwa anaweza kujitegemea kimaisha, atahisi hadhi yake yeye na mwanamume iko sawa.
Sawa. Umeniwahi Mwalimu Hassan. Kabla ya kwenda kwenye athari, maana kwenye athari ndio mpana zaidi. Ilikuwa nataka nijue hili swala la moja, namna siku hizi malezi yanabadilika. Malezi yetu yana mambo mengi. Nataka nielewe vipi malezi ya watoto ya leo tunaweza kuwafanya, kuwalea na kudhibiti maumivu yao, lakini hilo lolizungumza la baadhi ya wazazi kuwapa sumu watoto wao kwa sababu ya mzazi wao mwingine, ikiwa baba au mama.
Yes.
Umeelewa hivyo vitu viwili?
Nimekufahamu vizuri. Tuanze na la mwanzo. Dunia hii imejaa maumivu. Kuna maumivu ya mapenzi, maumivu ya kazi, maumivu mbalimbali. Kuna watu wabaya mbalimbali. Utakapomtengeneza mtoto wako kumkwepesha na maumivu mbalimbali katika maisha, huyo anakuja kupata tabu kuweza kudhibiti msongo wake wa mawazo anapopata changamoto. Na hapa nakusudia vipi?
Mtoto anacheza na wenziwe, mwanao amekuja pengine kanipiga kofi, ukamfungia kibwebwe, twende. Manake mtoto huyo katika maisha atashindwa kuvumilia maumivu yake.
Sawa sawa.
Ataenda huko, kuna siku atasukumwa na konda, kuna siku katika foleni ya chakula pengine yuko kozi huko, sio?
Au yuko bodi,
Kuna mambo bodi, kuna mambo mengine yakitoka, basi ndo kidume wewe. Mwanangu tena achia. Lakini kakufanyia hivi, ukenda na kibwebwe, manake huyu utamfanya ashindwe hilo.
unampoteza
Lakini jingine, ukali uliopindukia. Pengine mtu kakosea ndani, kavunja, kama mifano yangu napenda kutoa, kachelewa tena, imekuwa maneno mabaya, mwa mkubwa, haramu, mtoto ushanshinda wewe, mnaloni wewe, nitakupeleka kwa babako, babako yuko huko anakula raha, unikona wewe tu, maneno tele. Mtu huyu vile vile anampa maumivu. Hayo maneno utaona kama kawaida, lakini yanamuumiza na hatomalizika pale, yataenda maisha yake yote. Mimi sina thamani, sina maana. Kwa hiyo siku atuingia katika ndoa vile vile, ama mahusiano yake ya kazi, anakuwa over defensive. Atakuwa ni mtu wa kujilinda sana. Ukimwambia kitu kidogo hata akafanya kile, anaweza aka deny, akakataa, au akahisi yeye hana bahati, au akawa ananongwa zilizopindu, kwa sababu kwanza wewe ulikuwa unampa maumivu kwa maneno mabaya, lakini hata kama ulikuwa unampa faraja, ulikuwa unatengeneza mazingira yeye asipate maumivu. Kwa hiyo wakati mwingine hata kucheza, watoto wako wenyewe wanacheza, wanagombana, wanasukumana, sio tena we na mtoto una roho mbaya we. Kusukumana kwao kunini kwa baadaye unakuta wakati mwingine unaweza hakikisha wasifanye michezo ya hatari tu.
mchezo wao.
Baadaye unakuja kuona wanacheza, wanafurahi, lakini jazba zako wewe ndio zina. Kwa hiyo ninachokusudia kusema hapa, tutengeneze social skills, ujuzi wa watoto kukabiliana na mazingira. Na kwa taarifa za watu wengi wasivyofahamu, kumlea mtoto ili tuseme wewe umefanikiwa kwamba umetoa malezi mazuri, si yule mtoto ukiwa naye pale nyumbani.
Ndio
Mtoto akiwa mbali na yeye.
kwa kila wakati ukawa unamuona imekuwa TV.
Yes, tatizo hilo. Sasa ndio maana ukimwona mtu kishaenda mpaka chuoni, mwalimu kafika huyo, mwalimu amefika huyo, ujue hapo pana changamoto, pana changamoto ya malezi.
Nilimtilia chakula akafika nacho.
Au kwa mfano toka yuko mdogo, watoto wenzio wako watatu wanaenda skuli, lakini wako wewe akenda, subirini, kavishwa vizuri, si mbaya kumvisha vizuri, basi kianjifu chake hicho hapo, sio? Wakati mwingine kontena yake hiyo hapo, anaenda pale mwenyewe taratibu taratibu. Wakianza tu watoto wake kumwambia, wewe mtoto wa mama wewe, mtoto huyu hachanganyi. Lakini na pengine nyumbani kuna mama na kuna wanawake watupu, itafika wakati atapata changamoto tunasema gender dysphoria.
Anakuwa mkarimu.
Gender dysphoria ni changamoto ambayo inamfanya mtu asikubali jinsia yake, ahisi kwamba jinsia hii tutaifanya.
Hii natamani ingekuwa mada mbali.
Anaweza akahisi ile jinsia yake kwamba haina thamani, akafungamana na watoto wa kike sana. Baadaye utakuja kusema ndo ana hormones tu za kike, sio hormones, hatimaye mtoto anakuwa shoga.
Kwa sababu ndani baba yuko bize, kurudi kwake muda umekwenda, na ndani kuna ndugu zake watatu wa kike na mama mwenyewe na dada zake.
Na mama anamlinda kupindukia.
Pamoto hapo.
Yes. Anaenda harusini basi, ndo atakuwa hana wa kucheza cheza naye, tumchukue. Anachukuliwa holini. Naenda kuchora piko, kwa hiyo mimi mtoto kule anachukuliwa kule.
Babu Ali au Babu Ali huyo.
Sio? Kwa hiyo inakuwa shida. Na hata katika malezi, mtoto kama unalea watoto wa kike na wa kiume, kazi nyingi utakazompa mtoto wa kiume, mpe kazi ambazo mtoto wa kiume za kujitegemea mwenyewe.
Sawa sawa.
Sio? Lakini basi kosheni vyombo kwa pamoja, leo zamu ya Asha, leo zamu ya Baka. Kama kuna kazi, haya nenda dukani kanunue nini. Kama watu wanachora hina, wewe kanunue dukani, kanunue kitu fulani. Tena ukichora hina si yupo naye anashuhudia tu, huwa hili limempenda,
Anatumwa tia nini si koroga.
apewe. Na kama utahisi kuna watoto wa kike watupu, mchanganye kwa jirani yako mwema, awe ana interact. Na kama unawalea peke yako, tengeneza mazingira ya wajomba zake, ami zake, kaka, ndugu zako wa kiume, wamshe. Ukimuacha peke yake. Nilipata kesi moja hiyo, Sheikh Salu. Kuna mama alipewa mtoto toka siku moja, ustawi wa jamii. Hawa watoto ambao wanapotea, wanatupwa miaka zamani huko, mimi toka huko hata sina nia.
Ndio.
Baada ya kupewa yule mtoto yule mama, mtoto ana miaka 19, anamleta ustawi wa jamii tena kwa ukali. Mkurugenzi, mtoto kanishinda huyu. Mtoto yule amebadilika, amekuwa na mambo ya kike na mambo yote, udhalilishwaji. Sasa mama yule alivyokuwa mkali, nikamwambia mama, tulia, nikuelekeze. Mimi huna cha kuniambia. Akatoka akaenda kwa mabosi zangu, akazungumza alichozungumza.
Ndio.
Kesi ile ilimgeukia mie, lakini mimi nikasema strongly, it is impossible. Mtoto huyu tunaye tumempa toka siku moja, aturejeshee, tumweke na wazee huyu, tumweke na watoto chini ya wale ambao wako wa chini zaidi. Lazima huyu mama tumpe counseling, jinsi gani ya mlee na kadhalilishwa ndani ya familia ile. Sasa huyu mtu ndo kweli mkurugenzi ana changamoto hapo. Sasa haya yote yanaweza kutokezea baada ya kutrace historia ya yule mama. Ndo vile vile alikuwa anapendwa sana, tena mtoto bright analindwa sana. Hatimaye ulinzi uliopindukia, mapenzi yaliyopindukiwa, kununuliwa anachokitaka na mama ana harakati, kuharibiwa within family ya yule mtoto.
Nani anahitaji ulinzi zaidi kati ya mtoto wa kike na wa kiume?
Yes, ulinzi, watoto wote wanahitaji ulinzi.
Huo unaozungumza wewe.
Yes, lakini ulinzi naokusudia mimi si kila mtoto cha kufikiria umfikirie wewe, sio kucheza na wenzio umpangie wewe. Akikosea awe makini. Wakati mwingine kamata vizuri hivyo, chochote fanya vizuri. Au mtoto kishafanya jambo kishafagia, sio ndio umefagia vipi hivyo, fagia tena. Kama utakosha hivyo vyombo usikoshe. Anafanya kazi zaidi ya mara moja. Kama ikiwa mtoto huyu anafanyiwa mara kwa mara, lazima hatoboi, atapata OCD, obsessive compulsive disorder, atakuwa na maradhi ya wasiwasi.
Kuna mtaa siku moja nilikuwa nakatiza. Ni true story. Sasa kuna kijana wa kiume kama miaka 19 20 alitumwa na nyumba ya pili ya tatu ya jirani, kapewa chetezo mkononi, bwana, hichi chetezo kaniombee moto kwa bibi fulani. Sasa yule mzee, mimi ndio ile kesi naikuta pale. Yule mzee aliporudi akamwambia, wewe unatoka wapi? Akamwambia, nimetumwa moto na jirani hapa, nikamchukulie kule chetezo chake hakina moto. Akamwambia, nipe mimi hicho chetezo. Akampa yule mzee. Kumpa sasa, kumbe yule bibi anachungulia dirishani, akakipiga chini akakivunja. Akamwambia, wewe mtoto wa kiume, sio unakatiza mitaa kwa mitaa na chetezo, unaenda kuomba moto kwenye chetezo. We vipi bwana? Nafikiri unaona namna ya kumtengeneza mtu wakati mwingine aweze kubaki kwenye mamlaka yake.
Ametengeneza, hakutumia hekima na busara. Alikuwa amwite mama au mtoto wa kiume, au mtoto wa kiume jioni ikifika anachuma asumini, anamsaidia mama kuchuma asumini, sijui.
Wapi Kibajuni au?
Sasa hiyo ni shida. Watoto hawa wanatakiwa walelewe kwa hiyo kama swali lako la msingi ulivyosema, ulinzi wa mtoto uoje? Ulinzi wa mtoto apate usalama, apendwe, afatiliwe, ajue rafiki zake wako wapi, lakini si tena kila anachokifanya uweko nyuma yake hivi. Kuna mama mmoja ananiambia sasa hivi mtoto huyu anatutesa, nilienda naye Dubai, mtoto huyu anacheza mpira mahali mnavyompenda, anacheza mpira, niko pembeni namwangalia asijakaumizwa na wenziwe. Hatimaye nini sasa mtoto
Kaumizwa Neymar.
nyanga nyanga sasa hivi mara nataka niende Canada, nende wapi, nende wapi, ni fujo mtawalia kwa mtoto. Kumbe walimkosea mapema toka yuko mdogo. Kwa hiyo ikitokezea mama analea peke yake, msaada mkubwa, mama asijitegemee kwamba yeye kwa kuwa anaweza kutunza ndo basi. Kama kuna mami, baba pengine kafa, kuna wajomba ama baba wa kambo, akusaidie, ajue yule mtoto kwamba kuna, lakini sio siku anagomba mwanao, humu ndani watoto wako huwagombi, watoto wangu ndio unamgomba sana huyu. Baba wa kambo anapata shida hizo, mwisho baba anaamua kwamba basi sigombi tena. Hatimaye mtoto anafanya nini? Anaharibika.
Sawa, msikilizaji, ni busati hili la kwenye Pambazuko leo hii Jumamosi tulivu kabisa. Na mimi mada ni moto sana, changamoto ya malezi ya mzazi mmoja. Kweli kuna changamoto kadhaa watu wa saikolojia wameziona na kuzungumzia hizi pana sana. Ukiingia kwenye Busati Online TV unaweza kusubscribe na kuandika kile ambacho unahitaji kukijua huko. Lakini Mwalimu Hassan, pia nikumbushe namba ya kutuma ujumbe mfupi maneno 0772007347. Twende sasa kwenye athari za jumla ambazo hizi tutakwenda kuziangalia katika maeneo tofauti, namna mtoto anavyoathirika anaelelewa na mzazi mmoja.
Ndio. Asante sana. Kuna athari ambazo atazipata.
Akiwa na mzazi mmoja. Moja, stability, uimara wa hisia zake zinaweza zikawa shida. Kwa nini uimara wa hisia? Maanake tunategemea zaidi. Kuna sehemu pawe moto, kuna sehemu pawe baridi. Mama mara nyingi awe baridi, baba mara nyingi anakuwa moto. Ndivyo panavyopatikana stability, sio? Hata uji moto ukinywa, ukiwa moto huwezi, unaupuliza upate moto na ubaridi, ndio ladha inaenda vizuri. Kwa hiyo mtoto atakapopata peke yake mzazi mmoja, awe mama tu peke yake au baba, manake ukamilifu wake wa kihisia unaweza ukawa una shida, na ndio maana anaweza mwepesi sana kuweza kupata tunasema emotional numbness baadaye, yale ganzi la kihisia. Kija kupata changamoto ndogo tu, ganzi la hisia, anaweza akapata vile vile trustship, asimwamini mtu katika maisha yake yote, kwa sababu tayari alikosa imani toka huku anakotoka. Lakini kihisia anaweza akapata changamoto ile emotional dysregulation, kudhibiti hisia zake, sababu wakati mwingine ndani inaweza kuwa kuna jambo kubwa, baba akalizima, ama mtoto akasema baba kagomba na babake, mama akamtuliza, sio?
Sawa sawa.
Lakini akigomba mama atatulizwa na nani? Baba hayupo. Lakini wakati mwingine inaweza ikampelekea mtu kutojiamini, na hili ndo kubwa kuliko vitu vyote. Fanya tafiti, kundi kubwa tunaolelewa na masingle mother, kujiamini kwetu kunakuwa kuko kidogo sana. Hata ukimpa fursa, mpe mteue leo katibu, mkurugenzi, basi jambo dogo kwake yeye linaweza likampa maumivu makali sana, na kubwa zaidi akahisi time yote mimi nitaondoshwa tu hapa, nikifanya hivi time yote mimi nitakuwa umefahamu vizuri. Hofu inakuwa kubwa. Hofu ikiwa kubwa inaweza ikasababisha fitna kwa unaowaongoza.
Sawa sawa.
Hofu ikiwa kubwa inawezekana wewe usiwe mfanisi vizuri katika kazi yako. Lakini changamoto nyingine inayoipata a personality disorder. Changamoto zaidi tatu hizi: dependent personality disorder, utegemezi. Kuna baadhi ya baba wanalea peke yao, lakini wanawapenda mno wale watoto wao, basi daddy hivi, daddy hivi. Unaenda kwa mume unakutana naye mlugaluga hivi, wewe pengine baba yako ushazoea kudekeze, unaweza ukapata shida. Dependent, hasa emotional dependence.
Kirudi saa 4 usiku anataka ugali umoto.
Shida unachokitaka basi, daddy nataka chips, daddy kaleta. Unakumbana na mlugaluga mzee Salum hapa, yeye mwenyewe wakati mwingine akwambia bwana
Kuna athari moja ya mtoto ameolewa wa kike lakini bado, ama wa kiume ameoa, bado familia ndio inahudumia.
Hiyo nayo ni shida.
Tutakuja kuipeleka kwenye mada yake hiyo.
Na kuna vile vile watu wengi wanafikiria ni wanawake tu. Baba alielea peke yake mtoto mpaka akampa mume. Hakikisha mume huko hatarini. Siku watu wanalalamika, basi baba kwa watu kusema sitaki kutesewa mwanangu mimi, sitaki nini. Na wakati mwingine kama wametengeneza bondi kubwa, inawezekana hata baba akatawaliwa na ubaba wake. Mtoto wa kike hana sauti kubwa, anachosema kwa babake hakina baya lolote, nayo ni shida hiyo.
Sawa, hizi athari ziko nyingi. Tuangalie kwenye athari ya kiuchumi.
Athari ya kiuchumi, kwa sababu mara nyingi baba anayeacha na mtoto akenda kwa mama, experience inaonyesha matunzo ni duni. Wengi wao wanakuwa hawashughuliki kutunza. Kwa nini? Kwa sababu yeye amemwacha pengine watoto wawili, anaoa mke mwingine, pana mahitaji vile vile, sio? Na pengine na wengine wapenda kuoa na kwengine na matumbo mingi, kwa huduma zake zinaweza zikawa ziko shida. Na wengine uwezo wanao, lakini amkomoe tu, yes, mjeuri bwana, mwache kama anaweza kulea watoto. Kwa watoto hao akasafa, mama akasafa kiuchumi kuwalea watoto, lakini vile vile na watoto nao wanaweza wakapata changamoto hii, itamwathiri kwa sababu yes, sasa zaidi katika security, usalama wake wa chakula, usalama wake wa makazi, usalama wake wa mahitaji yake ya msingi ambayo baba pengine kakatisha kumpatia mama, lakini na mama naye anaweza akapata shida zaidi.
Kwa mtoto hii inamwathiri mpaka kwenye makuzi yake.
Na hapa kuna vitu viwili hivyo ndio vikubwa, masingle mother na single father wanapata shida. Mtoto ambaye atakuzwa na mama peke yake haepukiki kupata anxiety disorder, hofu iliyopindukia, phobia, woga. Lakini na mtoto atakayelelewa na baba peke yake, yule mama baba peke yake, na baba mwenye misimamo, kanuni, sheria, mtoto atapata OCD, obsessive compulsive disorder. Maanake kila anachokifanya anataka kifanye kwa ukamilifu ili baba asije kumpiga. Mimi nataka, yani ni mtu wa regulation. Na madhara makubwa akija kupata utawala wake, kuongoza eneo lolote la kuongoza, anaweza asiwe mtu mwenye hisia na watu.
Wengine, ambao ni shida zaidi.
Tumalizie kwenye elimu na akili kidogo.
Yes, mtoto anaweza aka drop performance skuli, hasa anapogundua wazee wake wameachana lakini bado wana migogoro. Unaenda kwa babako, usiende kwa babako. Au pengine katiwa sumu babako hivi, babako hivi, babako hivi. Akienda kule akiona wenzake wanahadithia stori za baba zao, anaanza kufikiri na kufikiria na kufikiria. Mtoto huyo atashuka performance yake, atafeli. Lakini ni rahisi sana vile vile kuingia katika vikundi vibaya. Nataka niwape changamoto jamii. Tafuta watoto 50 ambao unajua wamejiingiza katika madawa ya kulevya au madawa ya uchaudoa au wanaenda kwenye vijora huko kufanya utovu wa adabu, kukata vibuno, kufanya vitu vya kiajabu. Wote hao tafuta 50 wale, andika kwenye daftari yako, fanya utafiti parenting yao katika hao ule malezi yao. Katika hao ukiwapata watoto 10 ambao walolelewa na baba na mama wenye kujielewa, wamo kwenye kundi hilo, niambie kuna zawadi yako kabambe utaipata. Wengi wao utawakuta either single mother, bibi peke yake, dada, shangazi.
Baba peke yake.
Kwa nini? Kwa sababu mtu akifika miaka 14, 15, kama pasipopata malezi imara ya baba makini, basi lazima baba, wakati mwingine hata kama ni mjomba makini, akisaidiana na mama inakuwa shida. Pamoja na kwamba mama mwenyewe akiwajenga mapema watoto usalama wao, uhuru wa kujieleza na kuwaelekeza vitu kwa heshima na hekima na kuwafahamisha mazingira yakoje, anaweza kufanikiwa kwa namna kubwa sana.
Sawa, asante sana. Wiki ijayo tunakwenda wapi?
Wiki ijayo bwana, tuachie wasikilizaji homework, lakini kuna mada fantastic. Sitaisema. Nikisema watakimbizana wote siku hiyo, lakini mada nzuri sana.
Kwa nini sasa?
Sijui kwa unyeti wake. Sababu wiki ijayo itabidi tuingie ndani ya mifuko ya watu.
Sawa.
Asante.
Hamna shida, nakushukuru sana Mwalimu Hassan, mkurugenzi huyo wa ustawi wa jamii na wazee, Mwalimu Hassan Ibrahim, katika busati la asubuhi ya leo kupitia Pambazuko. Naamini tumejifunza changamoto ya malezi ya mzazi mmoja. Tumemwona single father, tumemwona single mother, lakini tumegusa kwa bibi, japokuwa sisi wengi tumelelewa na bibi, hata mimi nimelelewa na bibi, lakini bibi yangu mzalia baba, walikuwa ndugu zangu wengine kuja kutembea ilikuwa shughuli, hawaji kutembea sababu walikuwa kiboko kweli kweli.
Na wewe ndio maana umekuwa kiboko leo.
Lakini kule kwa bibi mzalia mama kule, kila mjukuu alikuwa anapenda kwenda kule. Mungu awarehemu bibi zangu wote, na mpiga picha wetu Ali Shah, yeye ndio mpiga picha wetu makini. Ingia kwenye Busati Online TV, unaweza kusubscribe na ujumbe wako sisi tutasoma. Mpaka wakati mwingine.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.